Kwa sababu mambo yenyewe ambayo nilitaka kusema kwa niaba ya chama chetu ni mambo yanayohusu hizi kesi na ni mambo yaliyotakiwa kuzungumzwa kwenye premises za mahakamani, lakini huu ni uthibitisho mwingine namna ambavyo impunity na kutokufata sheria kunalitafuna taifa hili kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mwenyekiti wetu anaendelea kukaa magereza kinyume cha utaratibu wa kisheria sasa kwa mwaka mmoja na miezi 4, jambo ambalo halikubaliki kabisa. Na kutokana na yeye kuwa magereza kwa muda mrefu huu ambao umetokea, tumeona mambo mengi ambayo yanajitokeza, ikiwemo yeye kunyimwa haki ambazo wafungwa na mahabusu wengine wote wanapewa, kuwa mistreated, sisi viongozi wenzake kuzuiliwa kwenda kumwona. Wote tumesikia mambo aliyoyasema. Sasa kutokana na hilo, nataka kusema mambo mawili. Cha kwanza, chama chetu hakitafanya siasa za maigizo. Tunafanya siasa serious za ukombozi wa nchi, na kwa muda mrefu vyama vya upinzani kuna watu wamekuwa wakijijenga kutafuta nafasi labda za ubunge, udiwani, na imeanza kuwa tendency hata CCM kufikiri au na watu hata walioko kwenye upinzani kufikiri kwamba tunafanya siasa tuwe wabunge, tuwe madiwani, tuongoze halmashauri kadhaa. Mimi kuwa mbunge pale Tarime au Boni kuwa mbunge Ubungo au Brenda kuwa mbunge au Msigwa nani, hatuwezi kubadilisha nchi hii. Nchi hii inahitaji total overhaul kwa mambo ambayo tunayaona. Namna pekee ya kusaidia nchi hii ni kushinda uongozi wa nchi hii, tuibadilishe nchi hii, kwa sababu tumejionea wenyewe, hata maafisa wa serikali, ile civility tu, ustaarabu wa kawaida haupo. Mtu anasema uongo bila kujali nani, anageuza mambo, anasema uongo. Kwa hiyo nchi hii inahitaji total overhaul. Kwa hiyo nataka nisisitize kwa viongozi na wanachama wa Chadema, chama chetu kama chama kikuu cha siasa cha nchi hii, siasa tunazofanya ni za kwenda kubadilisha nchi hii na zina consequence, zina madhara kwetu sisi, zina madhara kwa wanachama wetu. Ndio maana kwa maelfu watu wanakamatwa, ndio maana kwa mamia watu wako ndani, watu wanakamatwa. Umeona mwenyekiti wetu wa wilaya Geita, tena mwanamke amekamatwa, amepigwa vibaya sana, amekaa na polisi kwa siku 20 kinyume cha utaratibu wa sheria. Sheria inataka mtu anapokamatwa ndani ya masaa 24 au amefikishwa mahakamani. Kama masaa 24 yatapita bila kufikishwa mahakamani, ina maana huyo mkuu wa kituo aombe kibali maalum kutoka mahakamani cha kumruhusu kukaa na huyo mtu kwa zaidi ya masaa 24. Lakini Neema Chozaire amekaa ndani kwa zaidi ya siku 20. Mimi nilikaa ndani siku 20. Wakina Boni hao walikamatwa nafikiri siku 4, siku 4 au 5. Nataka niseme hilo kama la kwanza kwamba siasa zetu sio siasa za maigizo, ni siasa za ukombozi wa nchi hii na Watanzania watuunge mkono. La pili ni kuhusu maridhiano feki. Bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye timu ya kilichoitwa maridhiano, watu watano tu. Nataka nirudie ambayo tumeyasema, na nashukuru mwenyekiti wetu amezungumza, mmesikia. Hakuna jambo la siri tutakalolifanya sisi. Mambo yanayohusu mazungumzo ya aina yoyote kuhusiana na kutatua mzozo mkubwa uliopo na mkwamo kwenye nchi hii ni mambo yanayohusu wananchi, sio mambo yanayohusu watu wachache. Na chama chetu kitayajadili kwa uwazi kwa wananchi kujua kila hatua inayoendelea. Cha kwanza tumesema, na ndio msimamo wa kamati kuu, hakuna mazungumzo yoyote yatakayoongozwa na mtu yoyote isipokuwa mwenyekiti mwenyewe awe nje. Kwa kama kuna njia ya kuanza kuzungumza, Lazima kwanza mwenyekiti wa chama chetu mwenyewe awe nje na vikao videcide. Cha pili, hakuna mazungumzo tutakayozungumza bila mediator, kwamba blackmail, si kufanya mambo ya kihunihuni, kutishatisha watu kwamba twende kwenye mazungumzo tumepiga magoti. Hakuna mazungumzo yatakayofanyika bila mwenyekiti kuwa nje. Hakuna mazungumzo yatakayofanyika bila watu kuwajibika. Hakuna mazungumzo yatakayofanyika bila mediator, interlocutor ambaye atakuwa between ndio mazungumzo ya maana ambayo yametokea, na kwa mara ya kwanza nimemsikia hata Dr. Bana ambaye ni very haijawahi kutokea, ni kitu cha kunani, amezungumza vizuri sana, na katika hilo mimi nampongeza. Kwa mara ya kwanza Benson Bana amesema vitu vya maana na watu wanapaswa kusikiliza. Cha mwisho ni kuwashukuru sana Watanzania sana kabisa kwa michango ambayo wameendelea kutoa kwa chama chetu ili tuweze kufanya baraza kuu la chama. Leo asubuhi tulikuwa tumefikia milioni 170. It's a milestone, haijawahi kutokea kwenye historia ya michango ambayo yote tumekuwa tukichangisha, haijawahi kutokea. Na kutokana na hili tuna taarifa, na hili ndio la muhimu sana, kwamba watawala wametishika sana kwa kuona Chadema inapata resources za kuendesha vikao na resources za kuendesha chama. Tumekuwa tukisikia hivi karibuni mouthpiece, wale vibaraka wakizungumza, unajua kinachopikwa humo ndani. Wametoka wakazungumza wakasema si jambo la money laundering, si utakatishaji wa fedha. Michango yetu iko very clear, hata mtoto mdogo uhitaji siku 2 kuichunguza. Namba inayopokea michango ni mbili tu, ni namba ya simu 0744 44 69 69 Chadema HQ na akaunti ya namba ya NMB. Ndio namba mbili tu zinazopokea. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukaona kuna mtu amechanga shilingi 100, 2,000, 500, ngapi, mpaka zimefikia kiwango hicho, shilingi milioni 170. Sasa tunaomba Watanzania waendelee kutuchangia, na katika hili jana mwenyekiti wetu alitoa wito, ndio maana nimekuja kuinsisti hili jambo kwa Watanzania kwamba Watanzania waendelee kuchangia Chadema. Kwa hiyo naleta challenge kwenu Watanzania, kwa heshima ya mwenyekiti, mtu ambaye amekaa ndani siku zote hizi kwa kupigania mageuzi ya nchi hii na anapitia maumivu makubwa, tujipe challenge ya kutafuta zaidi ya shilingi milioni 160 zilizobaki kwa siku 10. Kwa hiyo kila mtu usiseme nimeisha changa. Tatizo la michango hii, watu wamekuwa wakifikiri ni shilingi 1,000 ni ndogo sana, haitafanya change yoyote. Ni shilingi 500, labda Heche amechanga, mimi nisipochanga Heche ametoa, labda Pamela ametoa, labda Boni ametoa, labda hapana. Kila mtu ikiwa mwenyewe waandishi wa habari, kila mtu atume shilingi 1,000, 2,000. Kwa hiyo huu ni wito wetu na ni challenge kwa watu sasa kumuunga mkono kauli ya mwenyekiti, ili kule aliko asikie kwamba Watanzania wamemuunga mkono kwa michango kwa haraka sana, siku 10 tuwe tumetimiza milioni 160. La mwisho katika hilo ambalo niligusia mwanzo.